الله ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, ya Allah.
Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allah ta'ala: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. إخوة الإيمان، نمحمد الله سبحانه وتعالى، namtakia rehma na amani kipenzi yetu nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ijumaa iliyopita ikhwa, tulizungumzia kuhusu hukumu ya kula chakula au nyama katika sherehe za kikafiri au zawadi ambayo kwamba inachukuliwa, zawadi gani inafaa na gani haifai. Leo biidhnillahi taala, kwa muda mchache sana insha Allah, leo tutazungumzia hukumu ya kusherehekea Idi yao kwa upendo au kwa kutaka na mengine insha Allah taala. Ahibati fillah, hakika ya kwamba hii ni Eid yao hawa makafiri, kama ni leo au mwaka mpya na zinginezo, ni Eid ambayo kwamba ya kidini, si tena ada au si vitu ambazo kwamba ya kawaida. Hii ni Eid wanasherekea kama dini, na watu dini yao ikishatofautiana tena katika sherehe hawezi wakaingililiana, sababu kila dini iko na sheria yake na iko na mafundisho yake, na kila dini iko na namna ambayo kwamba inafatwa kisheria. Ahibati fillah, si manasara wala mayahudi, Muislamu wa kike au kiume hawezi kasherekea sherehe zao katika Idi, hawezi, bali ni wajibu na ni lazima Muislamu kujitenga na sherehe kama hizo. Inasimuliwa hadithi na Ibn Umar radhiyallahu anhu wa ardah, Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, hakika mwenye kujifananisha na watu fulani ni miongoni yao, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni tahdid, ni kukhofisha, bali ni tisho ya kwamba hauwezi ukasherekea dini ya mwingine, hauwezi ukasherekea sherehe ya dini nyingine ambaye si za Kiislamu. Hadithi inasimuliwa na Abi Daud. Ahibati fillah, kusherekea imekatazwa. Je, kusaidia katika hiyo sherehe na mambo yoyote, kama ni fedha, kama ni kuwashikilia hall, ama kama ni kuwasaidia bidhaa, hata vyombo, je, yakubaliwa? Ikhwati fillah, Muislamu lazima ajitahadhari kwa kusaidia hawa, kwa kuwashikia ama kuwatengenezea sherehe kama hizo, sababu ni sherehe ambazo zinakhalifu shar'i ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanaosherekea sherehe kama hizo ni a'daillah, ni maadui ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu yeyote hawezi akawasaidia katika sherehe kama hizo na kitu chochote. Hata ulama wanasema inakatazwa mtu kununulia mtu chai, hata kahawa, hata wewe kuwapatia vyombo. Shar'i ya dini ya Kiislamu inakataa kusaidiwa watu kama wale, na hata chai, hata kahawa au kupewa vyombo kutumia katika sherehe zinakatazwa.
Lakini katika sherehe zao zingine kama ya harusi na sherehe zingine ambazo ni mubah, hakuna shida wewe kuwasaidia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan, saidianeni katika mazuri na uchaji Mungu subhanahu wa ta'ala, wala msisaidiane katika dhambi na uadui ama kuvuka mipaka. Msisaidiane katika nini? Katika dhambi. Mtu anafanya sherehe ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kukauka sheria, kusherehekea kwa kuamini Isa ni Allah ama Isa ni mtoto wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, au ni siku ya kuzaliwa Isa, wala hawana hakika ya kwamba siku kama hii ndo alizaliwa. Basi udwan, kuvuka mipaka, sababu wanafanya maasi kwa kunywa pombe, kukula nguruwe na kufanya vitu vingine ambazo za kikeuka sheria kama kuzini na vingineyo. Hawezi ukawasaidia basi wao kwa kufanya kuvuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sura ya 5 aya yake ya 2. Ikhwatal iman, basi hawa watu kusaidiwa katika kufanya sherehe basi ni kusaidia wao katika dhambi na katika kuvuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu anaweza sema ya kwamba kwa nini tunakatazwa sisi kusherekea na hawa au kuwapongeza, wakati baadhi ya Waislamu nchi tofauti tofauti, hata kama ni Dubai au Saudia au wapi, baadhi ya Waislamu wanasherekea, wanawapongeza. Ahibati fillah, usidanganyike na watu wengi kufanya jambo fulani, hata kama ni jambo yenye iko katika dini. Inawezekana kuna kitu ambayo kwamba watu wameweka ndani ya dini ya Kiislamu na unaona watu wengi wanafanya, but sio sawa, sio sawa. Niingie direct, hata watu kufanya maulidi nabii sallallahu alayhi wasallam si sherehe, sijawahi ongelelea, but nitakuja kuongelelea inshallah muda wakati mwingine. But hiyo haifai. Unaweza sema kuna nchi fulani watu wengi wanafanya, kwa nini? Lakini angalia, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, ukikuja kuwatii watu wengi sana katika hii mgongo wa ardhi, utakuja kuwapotoza katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, as-siratil mustaqim, njia iliyonyoka. Haiangaliwi watu wengi wanafanya jambo fulani, inaweza kuwa ni jambo ambaye ya khalifu amri ya Allah na ina khalifu amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sura ya 6 aya 116. Allah anasema aya nyingine, wama aktharu nnasi walau harasta bimu'minin, ewe Nabii Muhammad, si watu wengi katika hii maulimwengu watakuja kuamini hata kama utakuja kufanya bidii sana. Naam, waumini watapatikana, wanaoamini Allah subhanahu wa ta'ala kikweli watakuwepo, lakini hata ndani ya hao walioamini Allah subhanahu wa ta'ala, wengi yao imani yao si sawa. Wengine imani yao ni dhaifu, wengine wameingia dini wameamini Allah na mtume, lakini dini hawajajifundisha vizuri. Sawa vile katika masemo inasemekana mahali maji mingi wapita ndio vitu zingine pia zinapita. Inamaanisha watu wanaofanya maovu wengi wakiwa wenye imani yao ni dhaifu ama hawajajifundisha vizuri, wao pia wanafuata. Sababu nini? Sababu hiyo wengi ndio maybe wanaweza ona kwamba ni njia ambayo kwamba ni sawa. Idhan ukiona watu wengi wanakeuka sheria, watu wengi wanafanya viovu ama mabaya, usifuate. Sasa twende wapi? Tutaenda katika kitabu ya Allah na katika sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hatuna ujuzi ya kusoma, tufanyeje? Allah amekwambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kama wewe waona wachanganyikiwa, haujui kitabu vizuri wala sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uliza mashekhe. Unaambiwa wanaojua waulize. Fasalu ahla dhikri, kama nyinyi hamjui, fasalu ahla dhikri, ulizeni wale wanaojua. Kama nyinyi hamjui, Allah anasema subhanahu wa ta'ala, ayuha almuslimun, Si lazima wewe ufanye au ufuate mambo ambayo kwamba wanadamu wanafanya. Kwa nini? Muislamu ni lazima aweke katika kipimo, katika mizani maneno yake na vitendo yake. Maneno yako uweke katika mizani, unaotamka uangalie hii maneno ni mbaya ama ni mzuri. Hii maneno itanigaukia iniletee balaa, sababu sisi tunataka janna, tunataka ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunataka njia mzuri. Je, haya maneno na vitendo ninayofanya, je, inaridhisha Allah? Je, inaridhisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Sababu tumesikia ya kwamba kuna umma wa Nabii Muhammad wanaelekea upande wa moto siku ya Kiyama, wanaulizwa. Haya, Mtume anaruka, anakimbia, anasema ya Rab ummati ummati, ya Rab umma wangu, umma wangu. Allah anasema ya Muhammad, achana nao, achana na hawa, haujui ni nini wamefanya nyuma yako ya Muhammad. Wamejiletea dini ambayo si dini yako, masharehe ambazo si masharehe zako, masharia ambazo si za Allah wala si za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamejiletea, wamejiundia vitu, wakawa wameishi katika hii dunia juu ya haya mambo ambayo kwamba haikuwa ikiwasaidia, na walikuwa wakiambiwa na maulamaa hawakukuwa wanasikiliza. Ayuha alahibba, vile vile Muislamu anafaa aweke katika mizani maneno ya watu. Watu wengi wamesema, usione wako sawa, lazima hiyo maneno yao upime, uangalie ni kweli, ni sawa, moyo yatakubali. Moyo kama itakubali haya maneno sawa, unafanya. Kama haikubali unaachana nayo. Na maneno kama haya unapima na nini? Unapima na kitabu ya Allah na sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna vitu imesemekana, uulize iko katika sheria ya Allah? Kuna kitu imefanywa, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya? Haya, ujiulize, Mtume amefanya je? Sababu kama Allah subhanahu wa ta'ala hajaamrisha na Mtume hajafanya, wala masahaba hakuna mmoja kati yao amefanya, basi haya mambo kuna watu wamejiundia hapo katikati. Sasa kama vitu watu wamejiundia, si tunafuata watu ama tunafuata Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Idhan sikia Sheikh Al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anasema ya kwamba maneno ya watu na vitendo yao, fama wafaqa alkitaba wa sunna, yale ambayo kwamba inaambatana na kitabu ya Allah na sunna ya Nabii Muhammad, au ahaduhuma, au iko katika kitabu ya Allah au iko katika sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fahuwa almaqbul, hiyo inakubalika. Wa intarakahu nnas, hata kama watu wengi wamewacha, hata kama watu wengi wamewacha. For example, qiyamul layl, qiyamul layl iko katika kitabu ya Allah, iko katika sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini 80% ya Waislamu leo hawafanyi. Ni kitu makbul, hawafanyi. Wavivu, Waislamu wamekuwa wavivu, Waislamu wamekuwa busy, hawana time ya kuzungumza Allah usiku, wengi sana, lakini ni kitu ambayo kwamba ni nini? Ni makbul. Sunnatu duha min as-sunan al-mahjura, miongoni ya sunna watu wameigura, wameihamia. Raka mbili au raka nne asubuhi, saa mbili au saa tatu au saa nne, unasimama tu katika ofisi yako unasali na baraka Allah na kumiminia subhanahu wa ta'ala. Waislamu wameigura, na ni kitu ambaye kwamba watu wengi hawafanyi, lakini ni kitu ambaye kwamba ni makbul. Wama khalafaha, lakini yale ambayo kwamba imekhalifu shar'i ya Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu ya Allah na sunna ya Nabii Muhammad, au ahaduhuma, ama imekhalifu kitabu au ikakhalifu sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahuwa almardudu, hiyo inarudishwa kwa mwenzake. Wa infa'alahu aktharu nnasi, hata kama watu wengi wanafanya. Example, kuchinjia mtu ambaye kwamba amekufa imekhalifu sharia ya Allah na sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini leo Waislamu wengi wanafanya, Waislamu wengi wanafanya. Naam, hii haimo katika sheria ya Allah wala haimo katika sunna ya Nabii Muhammad alayhi assalatu wassalam. Maulidi Nabii sallam haiko katika sheria ya Allah, kitabu ya Allah, wala sunna ya Nabii Muhammad sallam haipatikani. Lakini leo asilimia 60 ama tuseme 70 leo Waislamu ulimwengu yote wanafanya.
Lakini haimo katika kitabu wala sunna, na ni kitu Nabii Muhammad atakuja kuuliza watu ya kwamba hiki nani amewasherehesha, nani amewawekea, miongoni ya swali ambayo kwamba watakuja kuuliza watu siku ya Kiyama. Lakini turudi katika sherehe za ambayo kwamba wanafanya hawa watu ambao kwamba ni manasara na Mayahudi. Muislamu yoyote katika ulimwengu akisherekea sherehe kama hiyo, ni basi ni mtu ambaye kwamba anaonyesha upendo kwa hawa watu, ni mtu ambaye kwamba anaonyesha ukaribu na urafiki zaidi kuliko Waislamu katika urafiki na mapenzi ya Waislamu. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu alyahuda, musifanye mayahudi wanasara na manasara awliya, warafiki ya karibu. Allah amekataa la tattakhidhu alyahuda wan-nasara awliya. Kwa nini? Ba'dhum awliya ba'd, wao wenyewe ni marafiki wengine kwa wengine. Yahudi ni rafiki ya Nasara, Nasara ni rafiki ya Myahudi. Kwa nini? Mtume amesema alayhi salatu wasalam, al-kufru ala millatin wahida, makafiri wote wako katika dini moja. Wacha mambo ya kudanganya, huyu ni Yahudi, huyu ni Budhi, huyu ni Mnasara, huyu ni sijui Majusi, huyu achana nayo. Ulimwengu wakati vita ya mwisho ya dini katika dini ikikuja, makafiri wote safu yao ni moja na Waislamu safu yao ni moja. Wa in khalafu bainahum, hata kama Waislamu wamekhalifiana kati yao, lakini yakununa ala millatin wahida. Kwa nini? Sababu Allah atakuja kutueleza, si mimi nasema, Allah mwenyewe atakuja kutueleza. Sura ya 5 aya 51. Aya ya pili Allah anatueleza sababu kwa nini. Ndio hii Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu, musifanye aduwi, adui yangu, Allah anasema, wa aduwakum, na adui zenu, awliya, marafiki, tulquna ilayhim bil mawadda, mnakutana wao na mapenzi, unasherekea na wao katika idi yao, unawabelekea keki, unawapatia pesa ya kununua mbuzi, unawadogareti vitu zao, basi hiyo ni mapenzi ambayo kwamba unawapatia. Ya Rabu, kwa nini watukataza sisi kusaidia hawa watu katika sherehe zao? Waqad kafaru, washakufuru hawa watu, bima jaakum min alhaq, yale imewakujieni na nyinyi Waislamu mkakubali, wao washakufuru juu ya hayo. Ni nini hiyo? Kitabu ya Allah na sunna ya Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam. Wanaamini? Kalla, hawaamini kitabu ya Allah wala sunna ya Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam. Waqad kafaru bima jaakum min alhaq, washakufuru yale Allah subhanahu wa ta'ala amewaletea nyinyi Waislamu katika haki. Katika haki maana yake ukweli, njia ambayo kwamba hakuna njia ingine baada yake, ni njia ya Kiislamu. Ayuha almuslimun, katika sura ya 60 aya yake ya kwanza. Ibadallah, hii ni idi yao, na Eid maana yake ni ibada. Namna alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Bi Aisha radhiyallahu anha, Mtume anasema, ya Ababakar, ewe Abu Bakar, inna likulli qaumin ida, hakika ya kila watu wako na Eid, kila qaum, kila umma, kila watu wako na Eid. Wa hadha iduna, na hii ni Eid yetu ambaye ni Eid al-Fitr wa Eid al-Adha. Kwa hivyo ni Eid. Kama mambo imekuwa ni Eid, Eid yao ikhwat al-iman yadullu ala aqidatin fasida, inaonyesha imani ambayo kwamba ni mbovu, imani ambayo kwamba ni mbaya. Imani kama hiyo kwa nini ni mbaya? Kwa sababu ni iman shirkia, ni imani ambayo kwamba ni kushirikisha Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kukufuru yale Allah subhanahu wa ta'ala ameleta. Sababu nataka tu nichukue mfano mmoja ya ubinadamu alafu nilete hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. For example, wewe uko katika nyumba yako na mpenzi wako, mke wako yani. Sasa mke wako akikataa amri yako itakuwa vipi? Sababu Allah subhanahu wa ta'ala alikuambia wewe Kakutukuza, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi ya wanawake na wanawake lazima wachukue amri ya bwana yao. Lazima Allah subhanahu wa ta'ala aliweka nyumba kama hiyo ipatikane mawaddatan wa rahma, upendo na ikue katika nyumba hiyo rahma tena at same time. Na katika hiyo rahma ni lazima mtu akubali kila kitu ambaye kwamba unataka, rules zako zote zikubaliwe. Wewe unasema hivi, yeye anasema hivi, na kesho unasema hivi na yeye pia anasema hivi, itakuwa na utulivu? Kalla wallah. Walillahi almathalul a'la, Allah ndio ana mfano bora zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nguruwe ni haram, wao wanafanya nini? Wamehalalisha. Allah akasema pombe ni haram, wakafanya nini wao? Kwa hivyo wanapigana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah anasema la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya. Allah anasema zina ni haram, wanafanya zina ngapi? Allah subhanahu wa ta'ala anakataza riba, na leo ulimwengu wamejenga juu ya riba. Idhan yale Allah subhanahu wa ta'ala anakataza na ni mzuri katika muamala ya wanadamu, bali maslaha ya binadamu iko juu yake, yote wanaziharibu. Saa hizi wameleta mbaya zaidi, wanaume waoane kwa wanaume, wanawake waoane kwa wanawake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza, mbali aliteremusha Allah Subhanahu wa Ta'ala aya nyingi ndani yake. Kaleta nabii ambaye kwamba anaitwa Lut, ambaye anapingana na anakataza haya kitendo. Na kuna umma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaangamiza juu ya haya mambo ambayo kwamba leo baadhi ya serikali maulimwengu wanapitisha na kalamu ya kwamba it is right, human rights. Ikhwati fillah, right yako nani anajua zaidi ya wewe? Zaidi ya hiyo right yako nani anajua zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo ikhwatal iman, haya yote ikhwatal iman ni kupinga Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupinga Nabii Muhammad alayhi salatu wasalam, vile vile kuchezea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahibati fillah, mwisho ahibati, dini ni dini na dini ni maisha ya kila mtu, mimi na wewe. Na kama mimi na wewe hatutajifundisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hatutofundisha watoto yetu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa juto kesho. Kuna habari nimepata juzi, I think Wednesday ama Tuesday, kuna mtoto amekujia baba yake, baba ambaye ni busy, very busy, ako kazi usiku na mchana ni kukimbia, mara anaingia wakati mtoto amelala saa 2 saa 3 watoto washalala. Lakini asubuhi moja ustadh kafukuza mtoto, maalim ya Qur'an akafukuza mtoto, akakuja kwa huyo baba. Mtoto amefukuzwa kwa sababu siku ya kwanza hajatokeza ashar, siku ya pili hakutokeza, siku ya tatu ya nne hakutokeza, siku ya mwisho akafukuzwa sababu hana msaidizi. Mwalimu anamfundisha anamfundisha, lakini ameona hana usaidizi, because there must be a contact between your children and you. Wakikuja mtoto jioni umuulize leo mwalimu amemfundisha nini, hebu kaa hapa soma, kama hajui umsomee hata kidogo. Lakini mtoto akakuja na Qur'an mbele ya baba yake. Leo ameamua mtoto halali anataka kuongojea baba yake atoka kazini. Mama yake anamwambia, mtoto wangu si ulale? Amesema hapana, mimi nataka kuona baba. Baba anaenda huko mission nini, atayarisha chakula baba nini, anakuja, mtoto wangu si ulale? Hapana, mimi silali, mimi nangoja leo baba. Baba atafika saa ngapi? Nangoja baba. Baba akafika. Akamwambia mtoto yake, baba baada ya kuingia hajavua nguo. Baba, nini mbaya, mbona hujalala mpaka saa hizi? Baba, mimi nilikuwa nangoja wewe. Baba anashtuka sababu hajawahi jua mahitaji ya mtoto wake, hajawahi kaa na mtoto kuzungumzia mtoto wake, because mimi najua kuna wazazi masha Allah barakallahu fihim wako na discussion na watoto, because kama kuna discussion nyumbani na mtoto na baba, lazima itakufikia katika madrasa kwamba kuna masha Allah, kuna conviction mzuri inaendelea kati ya mtoto na baba. Umesoma nini leo? Umesomeshwa nini leo? Utakuwa nini? Basi baba akakaa juu ya meza akauliza mtoto baba yake, Baba, kwa nini mimi nachapwa kila siku? Nani amekuchapa? Maana anachapa. Kwa nini? Sijui ashar. Sikutokeza siku mingi ashar. Nataka leo nifundishe Qur'an. Nataka leo unifundishe Qur'an. Mtoto anasema baba, nataka unifundishe Qur'an. Na mtoto alhamdulillah amefanya bidii, ako katika juzuu ya 4, anaelekea juzuu ya 5. Baba anamwambia kuja fungua ashar yako, leta mushaf fungua. Anafungua anaweka mbele ya baba yake. Lakini baba hajui. Baba hajui kusomesha. Mtoto ameshampita babake mara tatu. 3 times. Baba anajua juzu amma, na hiyo juzu amma ni ya geleb geleb. Yani ni ile ya kubahatisha sura moja ya kusali na Qur'an, yani kusali na sala. Sura nyingine, sura nyingine, haja hifadhi hiyo juzuu vizuri, lakini mtoto ameshahifadhi juzuu 4, anaelekea juzuu ya 5, lakini anataka usaidizi ya baba, at least amsomee kidogo, mtoto pia ajirekebishe kidogo, ende asome. Baba anashika kichwa anasema, mtoto wangu, wallahi mimi siwezi soma hii, sijui hii. Sasa huyu mtoto atajiuliza, baba, mbona unanichapa mimi kila siku niende madrasa wakati wewe hujui? Utajibu aje? Kila siku baba unanichapa niende madrasa, go to madrasa, go soma, enda soma. Baba wewe mwenyewe hujui. Si ni aibu ya ikhwati fillah? Tunafikiri elimu ni watoto tu wasome, elimu watoto tu wajifundishe, lakini sisi wenyewe tuko taaban. Ahibati fillah, tuamuke katika usingizi. Leo mwingine anasema mimi nimeshakuwa kubwa siwezi soma. Abubakar wamesoma aje? Kina Umar walisilimu wako na miaka ngapi? Kina Uthman walisilimu na miaka ngapi? You are very young. Wewe ni bado, wewe ni kijana. Ukiona wale wazee na wakahifadhi Qur'an yote wakiwa wazee, wewe bado ni mdogo sana akhi fillah. Take time. Chukua asubuhi 30 minutes ama 1 hour ama jioni baada al-maghrib 1 hour, tusome dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukisoma Qur'an halafu tusome na baadhi ya hadithi na aqida, tutajua haya masherehe na hizo vitu imetoka wapi na ina nini na ina uharamu gani, tutajua ikhwati fillah. Lakini kama Qur'an yenyewe juzuu mwenyewe uko taaban, tutaenda wapi? Sheikh, tafadhali sana tuseme dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuwe sababu ya kuokoa watoto yetu kesho inshallah taala. Sababu kama mtoto anafanya vituko, wataka kumkataza, wewe mwenyewe haujui, kuna swali utaulizwa hapa na utashinda kujibu. Mtoto anaweza kukuuliza wewe baba swali, ushinde kujibu swali kama hiyo. Kwa hivyo ni mzuri ikhwati fillah, tuwe na communication na watoto yetu. Sisi pia wazazi tuchukue time. Si lazima hata uende madrasa Sheikh. Siku hizi kuna makanda, kuna ma CDs, kuna ma USBs, kuna manini, kuna YouTube. Qur'ani ya Mwenyezi Mungu imejaa, mahadithi za kila lugha zimejaa, maulama wametufanyia bidii. Soma. Kama kuna shida katika topic fulani, go and search for it. Utapata mawaidha ya Sheikh mwenye utampenda, utasikiliza mawaidha yake na utaridhika. Wa ala hadha barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على فضله وإحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه، أما بعد. إخوتي في الله، tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Na kitu muhimu katika dunia hii Muislamu ni yeye kujifundisha dini yake. Baada ya kujua Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ujifundishe kitu ambaye aweze kukusukuma wewe katika dunia hii, kukuonyesha mwangaza ya Allah, mwangaza ya dini katika maisha yako. Na hiyo si kitu kingine ikhwatal iman, ni Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mahadithi yake. Idhan tuwe tayari kila wakati inshallah. Na kuna darsa ambayo kwamba inaendelea hapa Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Tushaanza, tuko wiki ya pili saa hizi, ambayo tunasomesha mtu yeyote ambaye ako interest kwa kusoma saa 8 hadi saa 10.
Kama unasema hiyo wakati uko busy, unataka wakati nyingine pia, I am here, welcome. Tunakukaribisha tusome inshallah dini ya Allah. Wa ala hadha sallu wa sallimu ala man umirtum bis salati was salami alayhi biqawlihi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din waj'alna aminina mutma'inina ya rabbal alamin. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.
الله ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya